Kiongozi Nsekela, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba kwa sababu ndiye mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB, lakini historia yako inaonyesha kwamba umeanzia chini kwa benki hiyo na leo ni mkurugenzi mkuu wa benki ukichukua nafasi za Dr. Charles Kimei. Lakini vijana wengi Tanzania wanapenda wakianza kazi mahali fulani waanzie nafasi ambazo za juu baada ya kuanza chini kujifunza zaidi. Pengine wewe una lipi la kueleza vijana ambao wanahitaji kuwa motivated kwa maana ya makazini? Karibu.
Asante sana mtangazaji. Mimi labda niseme kwa kila kitu ambacho kinafanyika huwa kinahitaji muda, kwa maana lakini muda ule ni jinsi gani unavyojifunza kazi unayoifanya. Kazi ya benki, kama mimi nimeanza kwenye level ya bank officer, lakini nimejifunza maadili na misingi ya kwenye sekta ya fedha. Unapokuwa ndani ya benki, misingi ya huduma ni ipi na ni huduma zipi zinatolewa ndani ya benki. Lakini kuna sekta mbalimbali. Unapoongea upande wa benki kwa mfano, unaongozwa sana na sera ya uaminifu, lakini na utendaji wa kazi uliotukua, kwa maana ya kujua mahitaji ya wateja, jinsi gani ya kumshauri mteja aweke fedha zake, zipi fursa zilizopo, ni huduma zipi za benki zinatolewa, ni huduma zipi mpya za kutolewa. Hiyo ni kwanza kujua kazi uliopewa. Lakini unapoanza kazi, huwezi kuanza siku hiyo unakuwa mkurugenzi. Benki ina kazi nyingi, kuna huduma ziko mbalimbali, kuna watu wanafanya kazi back office, kuna kazi wanafanya kazi mbele, kuna wataalamu wa mikopo. Sasa lazima ujifunze. Sasa kwa vijana wengi, unapoanza kazi siku ya kwanza, unaona mtu amefanikiwa, unaona unahisi kwamba unaweza kufika pale siku ya kwanza, lakini lazima uwe na weledi na ujitume kufanya kazi kwa bidii. Ndio sera ya kwanza. Ukifanya kazi kwa bidii, hata wale wanaokufunza wale ambao ni wakubwa wako kazini, unataka kujifunza wamefikaje pale walipo. Lakini lazima uendelee kujisomea taratibu, kujua mabadiliko mapya ni yapi. Sasa ni upande wa wafanyakazi. Hata kama unafanya biashara, unafanya biashara wakubwa. Sasa huwezi kuanza biashara leo ukataka uwe tena mteja mkubwa tayari mara moja. Kwa lazima uanze kujifunza biashara unayofanya ni ipi, ina changamoto zipi na jinsi gani ya kuzitatua. Katika kujifunza unajenga uwezo na unajenga uzoefu. Sasa mimi nimeanza benki miaka 22 iliyopita nasema. Nimeanza kama bank officer. Tena benki yangu ya CRDB nilikojifunzia. Lakini lazima nilikuwa na nia ya kufanya vizuri na baadaye kuweza kutumikia taifa vizuri. Lakini nilijitahidi kujifunza kazi za benki moja baada ya nyingine na kutokuwa na tamaa. Kwa sababu unapodili na hela za watu basi ukianza kuzitamani unaweza ukajikuta unajifunza mambo ambayo sio. Lakini kawaida ni kujifunza wapi unaweza kuboresha huduma, wapi unaweza kuboresha process, ni wapi unaweza kuboresha mabadiliko. Katika kufanya hivyo unakuwa unaangalia viongozi wako wanafanyaje. Sasa unapokuwa bank officer, una manager, una mkurugenzi, una wakurugenzi, una washindani, kuangalia benki yako inafanyaje ili uweze kufikia pale. Na hata nilipoingia kwenye kujiunga kama mkurugenzi, benki yetu ni benki ambayo inaongozwa na vijana. Tuna vijana wengi sana, tena wenye uwezo mkubwa sana. Lakini lazima waone wako wapi na wanataka kwenda wapi, ama wana malengo. Lakini la pili, kila kazi unayopewa haijalishi uko kwenye level ya officer au kwenye level ya mkurugenzi, lazima uifanye vizuri na kwa usahihi zaidi. Lakini lazima uangalie ni unaongeza nini kila siku unapofanya kazi. Hapo maana hiyo ni kwamba unapoingia kazini asubuhi, ukirudi jioni sema nimefanya mabadiliko yapi katika kazi yangu ya kesho. Lakini uangalie unayeshindana naye biashara inasemaje. Sasa unapojifunza utakuta unaanza kuonekana mfanyakazi mzuri, na fursa zinapotokea kiongozi wako anakuona ni bora, huyu anaweza kazi hii. Ukipewa kazi hiyo unajifunza mapungufu na maboresho hapo yanafanyika, unafanya vizuri, unapewa hatua nyingine, na mwisho wa siku utajikuta umepanda. Lakini huwezi kwenda leo Ukataka kuwa mkurugenzi kesho, utakwama na mwisho wa siku utakuwa ni mtu wa tamaa. Sasa sekta za kazi zinatofautiana, kuna madaktari, kuna bankers, kuna walimu na wengi tumesoma shule. Umeona tunasema mwalimu huyu ni mzuri sana, ni kwa sababu kwanza anapenda kazi yake, alafu anaijua ina wajibu gani kwa jamii. Sasa tayari ukifanya hivyo lazima uwe na mabadiliko, lakini lazima uende kujifunza. Nimeweza kuenda kujifunza aidha kutoka kwenye experience ya walioko mbele yako, waliofanya vizuri zaidi, na wapi unaweza kuongeza chachu ya maendeleo. Sasa hilo vijana wengi mimi nadhani nawashauri hivyo, lakini hata ukiangalia vijana ambao siku hizi sio lazima waajiriwe, kuna yako mambo mengi ya kufanya ya ajira zaidi ya kuajiriwa, ajira zaidi ya kuajiriwa. Tumeona hapa kwa mfano serikali ikisema inataka kuinua vijana, inatoa mpaka fursa za mitaji, lakini vijana wengine wanakuta anakuwa na wazo tu la kutaka mtaji bila kujua afanye nini, au akipata mtaji mdogo, ile mtaji mdogo kujua kwamba matumizi ni yapi, mapato yako ni yapi, na nataka kwenda wapi, hilo bado linakuwa ni changamoto. Sisi benka tunasaidia sana vijana, aidha kwa kukopesha, kwa alama ukiwa na lengo lako, ni lengo la kufuatilia zaidi mbele. Kwa hiyo kuwa makini kazini, kuendelea kujifunza kazi mpya na kujifunza mfano mzuri kwa watendaji walioko mbele yako, lakini kuwa na determination na kufocus kazini.
Na pengine sasa wakati unachukua nafasi umejifunza nini kutoka kwa Kimei ambaye ndio alikuwa mtangulizi wako wakati uko chini yake pale?
Unajua ni kuwa na uongozi shirikishi. Unapokuwa na shirika kama CRDB na wafanyakazi karibu 3500, kila mfanyakazi ana uwezo mzuri tu wa kufanya mabadiliko. Sasa kiasi gani kiongozi anawashirikisha wafanyakazi wenzako kufanya mabadiliko yanayoleta tija katika shirika? Ni maboresho yapi unataka myafanye pamoja? Lakini kitu kingine ambacho ni kizuri ni kuwapa uwezo vijana. Unajua, unaposema kuwapa uwezo ni kumwamini katika kazi yake na kumpa uwezo wa kujiamini kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na vile vile kuendelea kuwapa uwezo wa kuwafundisha mapya ili waongeze wigo wao wa uwezo. Sasa Dr. Kimei alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao alipenda kukupa uwezo wa kufanya kazi ambayo amekupa ifanye vizuri, alafu uonyeshe mabadiliko. Na unaposhindwa basi uweze kupata nafasi ya kuuliza ili uweze kusaidiwa ni sehemu ipi. Ukishampa nafasi mtu huyo lazima afanye vizuri. Lakini cha pili ni kuwaruhusu watu kuongeza elimu zao za kazi zao. Na tatu ni kupenda mabadiliko kila siku, kwamba ni kipi kipya, ni kipi cha kuboresha. Lakini vile vile ni kiongozi ambaye unasikiliza, kumsikiliza vijana. Mara nyingi unajua vijana wengi wakipata kazi, hata walio kazini wanakuwa na uoga kumuuliza hata bosi wake swali, anasema bosi wangu. Lakini ili ufanikiwe kazi, maana unapoajiriwa kama kijana wanakutegemea utoe mchango wa mawazo, na mawazo yako lazima hata kama ni madogo, hakuna wazo ambayo ni dogo. Lakini unapoona kuna mambo hayaendi vizuri, usishindwe kumshauri bosi wako, kwa sababu hawezi kuwa vitu vyote anaviona kila siku. Sasa nafasi ya kumpa nafasi ya kuchangia mawazo hiyo ni ipi? Inclusive discussions involving decisions ndio vitu ambavyo naweza kusema vimekuwa vimejengwa sana na mtangulizi wangu.
Swali la mwisho, pengine sasa benki zipo nyingi za kibiashara hapa nchini, pengine waelezi wa Tanzania upekee wa CRDB na mnakabiliana vipi na ushindani wa kibiashara na benki zingine? Karibu.
Naweza kusema CRDB kwanza ni benki ya Tanzania. Unasikia tunasema ulipo tupo, lakini kuna neno sema tupo tayari. Lakini kitu kingine kizuri cha CRDB ni benki ambayo inamhudumia kila Mtanzania kwa kutoa fursa sawa. Lakini kitu kingine kizuri ni benki ambayo imejenga Watanzania wengi, aidha kibiashara au kiajira. Alafu ni benki ambayo imejikita vijijini na ni rahisi wafanyakazi wake kuinteract na Watanzania kwa karibu sana. Lakini sisi tumeangalia sekta zote. Tumeangalia kwa mfano ukienda kwa mkulima, tunaanza na wakulima wa kawaida wa mchicha wale.
Tunakuwa nao mpaka wakubwa. Ukienda mkulima ambaye anapeleka bidhaa nje, tuko naye. Ukienda kwa watoto, tuko nao. Ukienda kwa walimu, tuko nao. Lakini ni benki ambayo inamsikiliza mteja. Kauli yetu ni kusikiliza. Na uzuri wa benki yetu ni kwamba unajua sisi hatuundi bidhaa kwa kubuni tu bidhaa zilizoko sokoni. Bidhaa zetu zinatokana na mawazo ya wateja. Tunakusikiliza, unatuambia changamoto zilizopo, tunakutengenezea bidhaa. Na mfano mzuri ni kama unavyoona saizi makontrakta wale. Tumekaa nao wakatuambia mahitaji yetu ni haya, ni haya, tumewapa huduma. Na hiyo imekuja kwa mawazo yao tu. Lakini sio tu, tumeenda kwa wakulima. Wakulima wa tumbaku, wakulima wa pamba, wakulima wa kahawa. Kuna wakulima siku hizi wanalima mpunga kule. Biashara ambayo imekuwa kulima mashamba. Sasa kule bahati nzuri kuna vijana wengi ma graduates wanapata mashamba, anaenda kulima lakini hana mtaji. Benki yetu imekaa nao vijana vikundi tu, wazo ni zuri, nataka kuwa supported. Na kwenye kuwa support usiangalie commercial zaidi, uangalie jinsi gani unaweza kumuinua kijana leo kwenda mbele. Na ndio maana akasema sio lazima uajiriwe, kwa sababu ajira sio kwamba unaposikia ajira zimetengenezwa ni moja hapo na hizo kutengeneza uwezo wa vijana kupata mitaji. Lakini vile mitaji ili uipate lazima uwe na mawazo ya pamoja ya wewe mwenyewe, kwanza unataka kufanya nini na utengeneze malengo unataka kuachieve nini. Sasa ukipewa mtaji na ukite mtaji huo kwenye biashara hiyo. Sasa benki yetu ya CRDB kauli yetu mimi ni kusikiliza. Lakini kumsikiliza mteja ni jambo moja, na kuwa tayari kufanyia kazi ya usichosikiliza ni tofauti. Na ndio kambiu ya wafanyakazi wetu na huduma nzuri tunazotoa.
Swali langu mimi mheshimiwa,
Ndio.
tuko katika kipindi cha corona,
Ndio.
uchumi wa dunia unaonekana kuporomoka. Vipi athari za ugonjwa wa corona katika sekta ya kibenki, hasa katika benki unayoiongoza na mnakabiliana nayo vipi?
Sasa unajua ukianza kusema uchumi wa dunia unaporomoka, naweza nisiliongelee sana, maana sitaki kuongelea. Naweza kwa ujumla kwamba kila nchi imeguswa na corona. Lakini naweza kusema kwamba benki zetu zimekuwa karibu sana na wateja. Na bahati nzuri mimi ni mwenyekiti wa benki wa chama cha mabenki nchini. Lakini kitu ambacho naweza kupongeza wanachama ambazo ni benki sasa ni kuwa tayari kukaa na wateja wao, kuangalia ni wapi wamepata changamoto na zile changamoto kuweza kuzitatua pamoja. Lakini nitumie fursa hii, mtakuwa mmeona tangazo la Benki Kuu. Benki Kuu imetoa naweza kusema unafuu wa kuwezesha mabenki kuendelea kuhudumia wateja kwa kuongeza ukwasi sokoni. Na sisi kama benki tumelipokea vizuri sana. Lakini vile imesema kama kuna mteja anamkopa, maana unaposema watu mpata changamoto, wanaopata changamoto nyingine ni waliokopa.
Yeah.
Na tumeanza kuona benki zimeanza kutoa muda wa miezi miwili, miezi mitatu, kwamba usilipe sasa, subiri miezi mitatu ijayo hali itakuwa nzuri. Lakini mimi naweza kusema nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla. Swala hili wamelisimamia vizuri sana. Na miongozo imekuwa ni mizuri sana. Na tukifuata miongozo inayotolewa tutakwenda vizuri. Lakini cha kizuri ni kwamba karibuni tumeona Mheshimiwa Rais akitoa taarifa kwa taifa na ametoa hamasa kubwa sana. Sasa mimi naangalia upande wa Tanzania, ni nchi ambayo swala hili imelisimamia vizuri kulingana na mazingira yaliyopo na shughuli zimekuwa zikiendelea. Of course kwa maana ya kuchukua tahadhari zote zinazotakiwa kama zinavyoshauriwa na wataalamu wa afya.
Neno lako kwa wateja wa CRDB katika kipindi hiki ambacho tunapambana na corona.
Neno langu kwa wateja wa CRDB ni kwamba benki yao kwanza ni benki inayowajali, ni benki inayosikiliza. Kauli yetu ni kusikiliza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuko karibu nao sana. Kwa hiyo wale ambao watakuwa na changamoto, maji ya changamoto hazifanani, lazima tembelee tawi lako la karibu, ongee na meneja wa tawi na swala lako litashughulikiwa vizuri kwa utaratibu mtakao kubaliana. Lakini kitu ambacho nimesema, labda nitoe mfano mmoja. Benki yetu imetoa Mikopo kwa sekta ya utalii. Na juzi tumeona tunasema wale wateja wetu ambao wamekopa katika sekta hiyo tumewapa kipindi cha miezi 3 wasilipe wakati wanarudi kwenye shughuli zao. Na tumesikia bahati nzuri kwamba serikali inasema watalii wako wengi wanakuja sasa. Kwa muda si mrefu biashara itaanza kwenda vizuri, wataendelea na utalii na wataanza kulipa mikopo yao. Lakini kipindi cha ambacho changamoto ambacho tulikuwa tunasubiria, tuliwaambia na wenyewe hatakuwa na mapato, basi tumesema sasa hivi miezi 3 ni mapumziko kulipa riba na mkopo. Ukianza biashara unaanza kulipa, maana mteja hana stress. Lakini nitoe wito kwa wateja wengine wote kwamba benki yetu ni benki inayosikiliza, ni benki inayomjali mteja.